Wagwan, confirm kama umesubscribe, alafu big up nyinyi wote jo kwa kutune in hapa Mtaani TV. Tumbili, big up mazee sababu ya kufanya interview enye nachambua saa hizi. So Tumbili ameenda akafanya interview na one of the ladies mwenye alikuanga na ule Mrasia. By now nikisema ule Mrasia unafaa kuku unajua anaongelelea nani? Anaongelelea ule bazenga mwenye alikuja Kenya, alafu alikuanga anateka madem. Bazenga alikuanga na warecord na Meta glasses. After kuwa record akarelease hizo mafootage. So one of the girls mwenye kwa video yake tulikuwa tunaona, wacha kwanza nicheze video yake, ndio hii.
Take me to Russia.
No.
When?
No.
On my birthday.
No.
Yes.
If you pay for your ticket, for your visa, yes, you can go.
Yes.
But I'm not in Russia.
No.
Because it's
Let's go to Vietnam.
Okay, you will pay for your ticket then back.
Thailand, visa free for Kenyans.
Okay, pay for your ticket.
So umdems unasikia akiambia ubazenga yeye ampeleke Russia, ubazenga unasikia akimwambia yeye ni aje wewe utajipeleka na maganji zako. So umdem ndio tunaongelelea. Umanzi ameenda akafanya interview na Tumbili. Na Tumbili jo ako na nyota ya kufanya interview na mapoko jo. Juu hata unaona Marion wakati alitokelezea alienda kwa Tumbili. Okay, but sasa this time round umdem ndio mwenye ametafuta Tumbili. So umdem ndio mwenye alikuwa anataka kuclarify mambo, na hata before tuende mbali from hii interview vile nimeiona, we ngoja tutaona nudes za umdem very soon, tutaona mangwati zao very very soon, because umdem anasema that walikuwa wanarekodi ananga from ile story yenye umdem ako nayo. Mdem mwenyewe anaitwa Choice, na Choice amemake bad choices. Nikiwa high school kuna poem tulikuanga nayo, big up mazee watu wote wa Kagumo High School. Kuna poem tulikuanga nayo ilikuanga inaendanga, choices can make you smile, choices can make you frown, these choices. So aka kamdem kanaitwa Choice, na Choice mazee kanasema akabambiki jo na vile tumekuja kukajua mazee juu sasa unacheki ile design tumekuja kukajua ni design nyingine noma. Sasa Choice anasema that yeye na Ubazenga Mrasia walikuanga wana date, walikuanga in a relationship na wamekuwa kwa relationship for 60 days, na for those 60 days wamekuwa wana travel, wametoka Nairobi wameenda Diani, yani wewe jua wamezurura Kenya. Na hata huyu mdem anasema, ndio tumsikie saa kwa hii video nimekuchezea hapo hivyo, akiambia huyu jamaa wa Russia ati ampeleke huko hivyo Russia, ni juu anajua ako na uwezo, sababu ameona ile spending power yenye ako nayo ni ingine genje. Alafu juu mdem nashindwa mpaka anapata wapi? We poko unapata wapi mazee nguvu ya kuja kutu address? Naona anakuja kutu advice, anaanza kuambia watu ati yeye madem sasa ndiye ana advice, na madem chukua advice ya upoko, ati madem spende mtu sababu ya maganji aje wakati we mwenyewe umependa mtu sababu ya maganji. Unanipata? Tukuje kwa story ya Ukedi. Story ya Ukedi, huyu mdem anasema yeye kutoka time yenye alianza kudinywa ati hajaienda aro aje. Na huyu mdem anasema ati walikuwanga wanakata na huyu Mrashi mpaka wa, yani wana wewe unajua wewe manzi wewe hii interview hata afadhali ya ungefanya, because sasa wewe unatuona sisi kama ni watoto, unaona kama unaongea na watoto, utatuambiaje hujaienda ro? Kwa interview yenyewe umeadmit umekuwa na walami 1 million. Kwa interview na shida umerudia vile wazazi wako wanajua wewe ni msee mpoa aje, na wakuwa wanajua wewe unaweza patikana kwa hizi video. Alafu unajua huyu manzi ako na black eye. Alafu hii black eye anatudanganya sisi juu nakwambia huyu manzi anaona kama sisi ni watoto anaongelesha, anatuambia ati hii black eye yenye ako nayo ati ni cosmetic surgery anafanya. So sisi hatujui black eye. Huyu manzi ni kuona ameonoa wo. So either ni mzae wake ama brother yake ama mokoro wake ama mtu ako wewe jua tu huyu manzi ameonoa wo na si wo rahisi. So hiyo makeup ndio ile yenye amejaribu hivi kupakapaka, ajaribu kufunika funika, lakini hata akifunikanga bado tunaona ni manzi mwenye amedharekwa. Na ujue manzi mwenyewe bado ako optimistic about kwenda Russia. So huyu jamaa akitoka Russia aliambianga huyu dem yeye ni content creator. So huyu dem yeye pia anasema ataendelea na hii career ya content creation na ataendelea kukuanga akiendanga vlogging, sasa akienda maeria ana record. So very soon yeye hata anaona kama anaweza enda Russia, na hawa anaona kama anaweza enda Russia ni huyu Bazenga akirudi Kenya. According to huyu manzi, huyu Bazenga anafaa kurudi Kenya hapo kitu Mei.
This year, but sasa sioni kama atarudi because already naona Ministry of Gender, huyo Sani Hannah Cheptumo CS alishabonga, aliachilia statement akakuja akasema yeye ni aje sasa, mimi nataka investigations zifanywe, ule bazenga iza pole, ule bazenga wa Russia ashikwe because kurecord madem na kuachilia videos zao bila consent ni kitu mbaya. But sasa pia unajua huyu mdem kuna mahali penye inafika ananishtua, mahali penye anasema akipata chance ya kusue bazenga, yeye anasema may justice prevail. So yeye anasema ana ngori na kusue bazenga. So huyu dem ako na soft spot na huyu dem anasema yani tungoje videos, hata si from huyu bazenga pekee, yani videos ni mingi. Huyu manzi anasema ati yeye hizi videos kitu imemshtua nayo ni ati zimetrend hapa Kenya, ati zingetrend tu Russia ingekuwa ni kitu fiti. But saa mazee, hii yote inaonyesha tu jo vile society yetu sasa ni mamanzi inaongelelea vile morals mazee ziko down, ziko chini. Yani juu mtu tu ni mlami, juu mtu ni mulami jo, wewe ushabambikana yeye. Huyu jamaa jo anateka advantage ya nchi yetu, anateka advantage ya mademu wetu kurecord content, kuonyesha mabazenga wake huko hivyo, ati yeye ati hapa hivi Kenya unaweza ukateka mademu virahisi, which ni ukweli because according to whatever yenye ina happen kwa hizo videos, hey, hawa Russia wanateka mademu wetu virahisi sababu ya rangi yao. But huu poko anaitwa Choice ako na YouTube channel, anasema yeye pia kuna content zenye alikuwa na record huyu jamaa, so ataanza kuzirelease kwa YouTube channel yake now that huyu jamaa ameleak videos zake. So sisi unajua sisi ni watazamaji, so unajua sisi mazee kazi yetu tu ni rahisi tu, ni kulipia tu wifi. Tukishalipia wifi ni kukaa tu mazee kitako. Ni kukaa tu kitako na tungoje kuona hizi mastori jo zinaendaje. Huyu manzi mahali penye anasema hajaifanyanga sex raw, so yeye hana ukedi. Mimi kama anaweza enda apime akuwe, because mimi niko sure huyu manzi sisi anaona kama matako yake, aende apimwe. Akishapimwa at least sasa anaweza kuwa, but ni noma. Ni noma. 2026 inaenda kukua mwaka moto. So Januari tulilaunch poko wa kwanza, huyo ni Marion. Februari tumelaunch hawa wa huyu Mrussia. So wacha tuone March tuna launch wa gani, tuone Pasaka, hiyo ni April kama ni noma hii mwaka. Hii mwaka ni kukunywa tu woa woa, unakunywa woa alafu unangoja tu mazee kucheki cheki mashughuli aidhuru.
You so pretty. Not here.
You are.
Mia.
Yeah. You're so handsome.
Choosy, yeah? Your name.
Yeah.
Choosy.
Choice, yeah.
Choice, it's like my choice.
Yeah.
Okay. Can you help me?
Of you to like speak English?
Who?
It's not your first language.
No.
But you speak, you do so well.
Sometimes I try to be. Let's go.
Yeah. Oh, you're so handsome.